Vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Kama Fresh babu.
Mambo fresh. Hauna pressure aina yoyote?
Mimi sina pressure aina yoyote yani, unavyoniona Kwa sababu mimi nina imani na timu yangu kwamba itashinda.
Nini hauna pressure aina yoyote? Hivi?
Ndio.
Hivi safari wakati unatoka nyumbani kuja Benjamin Mkapa, kichwani nini kilikuwa kinakujia?
Kichwani. Kichwani najua mimi nilikuja hapa tu kuangalia mpira na kwamba nina uhakika timu yetu itatusua. Kwa sababu sisi tumeshajikwaa. Mara kwanza itakiwa tuwe ligi ya mabingwa. Kwa sababu tumeshajikwaa na mtu ambaye ameshajikwaa huwaga anaongeza sana umakini. Kwa hiyo mimi naona kushinda lazima tushinde.
Kwa nyie pale ni kama mmejikwaa safari hizi, mmenyanyuka, mmejifuta, mnatafuta
Ndio. Simba hawajajikwaa. Ndio maana walivyoenda pale wakakwama. Sisi tumejikwaa na tukaongeza umakini.
Kwa nyie mlichoongeza ni umakini zaidi.
Umakini zaidi. Maana mtu akijikwaa lazima aangalie kwamba hapa kumbe nianze kutembea chini kunaweza kuwa nianze kuangalia mawe nini? Ndio hivyo. Kwa hiyo mtu aliyejikwaa huongeza sana umakini.
Kwa namna ambavyo mnacheza michuano hii ya kombe la shirikisho, wenzenu wanasema hii ni michuano tu ya wakosaji.
Mna sio michuano ya wakosaji.
Hivi?
Kwa sababu wanaosema hivyo lazima watakuwa wa Simba. Na kwa sababu watakuwa wameshafeli ndio maana wanasema kwamba sisi tuna nini michuano haina labda haina ladha au namna gani vipi?
Kwa kule ni kufeli kule.
Kule ni kufeli tu. Ila hamna chochote.
Kwa namna ambavyo sasa mmejipanga, manake nafasi ipo sasa ya kwenda nusu fainali hapa. Mnaiona Benjamin Mkapa leo mkipata burudani hiyo?
Leo kweli tutaiona.
Burudani hiyo.
Tutaiona kweli.
Lakini kwenye mpira wa miguu inawezekana jamaa akapindua meza.
Hawezi kupindua meza hata kidogo.
Nachukulia Rivers hizo hizo.
We. Leo nakwambia hivi, hawa jamaa tunawapiga 4.
4 hapa Benjamin.
4.
Yaani mnaunganisha na zile mbili Ziwe 6.
Inatakiwa ziwe 6. Ndio.
Ni kama zile hasira bado mnazo.
Wenyewe kwanza wana historia ya kutufunga. Walitufunga nyumbani, walitufunga kwao. Na sisi hapa kisasi bado hakijaisha.
Hivi?
Tuwafunga kule na hapa lazima tuwafunge. Wameposti mtandaoni wamesema kwamba tumewavamia, sijui tumepola si vitu gani, si vitu gani. Vile visingizio tu, lakini kipigo kipo pale pale.
Kwa nyie na visingizio vile mnataka kuwapiga navyo.
Tunapiga hivyo hivyo, si hatuna msamaha.
Amuone huruma.
Hamna huruma hapa.
Vipi neno lako lolote kwa watani zako ambao wamemaliza ligi ya mabingwa kiume?
Mimi ninasema kwamba wale jamaa walipambana.
Simba
walipambana kweli kweli, kwa sababu hata ile goli walivyofungwa ile ilikuwa ni bahati mbaya.
Sasa
Simba walikuwa wanaenda kutusua. Ila walikuwa wanaenda kutusua, ila ilijikwaa kidogo tu.
Kwa ile ilikuwa bahati ndogo sana.
Yaani ilikuwa bahati mbaya kidogo tu yani. Kidogo sana. Mimi mwenyewe pale nilishajua kabisa, nishajipa asilimia fulani kwamba Simba hapa wanaenda.
Lakini ndio imetokea hiyo.
Lakini ndio imetokea bahati mbaya.
Lipi la kuwaambia kama kuwapoza machungu?
Kama kuwapoza machungu nasema kwamba tu wamejitahidi, hongera zao, ila kufeli ndio kama kawaida, watajipanga siku nyingine.
Lakini nyinyi hamfeli.
Sisi ya kufeli hapa hatufeli, lazima tuende nusu finali.
Shukrani sana.
Asante sana.